Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mwenyezi Mungu, maana ukiangalia vijana timu zote mbili vijana wametoka salama, hakuna anaweza sema kuwa majeruhi imekuwa labda ndani ile serious injury. Pili tapongeza pia fans wote wamekuja kwa wingi kuja kushangilia timu zote mbili. So kitu nitasema kuwa ni kidogo nafikiri baada wanatufunga goli ambapo naweza sema kuwa mchezaji wangu alikuwa chini, defender aligongwa kichwa. So kwenda chini, refa angekuwa mwepesi wa kuangalia huku na huku, manake crowd ilikuwa kelele nyingi from outside, so angeweza kupata ile maybe clear picture ya wenzake walikuwa nje wakimueleza kuwa kuna mtu amegongwa kule, but ni mchezo sema kuwa nimeconcede goli hilo moja, tumejaribu kutafuta limekataa, wamezuia goli lao mpaka mchezo unakwisha.
Kuna muda mwalimu ulikuwa unaonekana kama benchi lako la ufundi na wasaidizi wako hamkubaliani na maamuzi ya mwamuzi. Mnaona kama kuna sehemu ambapo mmeminywa au mmeonewa?
No, siwezi sema kuna kuonewa, lakini kuna zile advantages ndogo ndogo. Maana for instance ile foul ambapo defender wangu amekwenda akalala akachukua mpira, sehemu imefanyika hapa pembeni nilivyosimama, Kapombe amelala akachukua mpira, why inakuwa yangu foul yake si foul? So nasema kuwa ni binadamu kama binadamu wengine, anakosea naona. So macho mengi sisi tunaona, yeye hajaona labda, unaona. So ni nasema kuwa vijana wangu pia kuna sehemu, I mean benchi langu kulikuwa sehemu wanaona kama sio sahihi wa maamuzi yake, lakini nasema kuwa ni mchezo na nafikiri amesomea kazi, si yetu ni kuweza kufanya yetu yale ambayo yametuleta hapa.
Mwalimu,
Katika nafasi uliopo ni nafasi ambayo haikupi uhakika kabisa wa kubakia kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Yes.
Una michezo mitatu mbele, lakini bado una mchezo mwingine dhidi ya Yanga na michezo mingine unakuwa away. Hebu tupe picha ya ligi unavyoiona, kama kuna uwezekano wa kubakia au kutoka kwenye ligi.
Kusema kweli ligi ni tough, ligi ngumu na kila mtu ameona ligi iwe nyumbani iwe ugenini, ligi ni ngumu na kila mechi unapata kila unayecheza naye anakaza nyumbani, anakaza ugenini. So mi najaribu kuangalia hesabu zangu, maanake ni Yanga namsubiri tarehe 22. Nikimaliza Yanga then EF, nikimaliza ndio Singida, I mean Black Stars. Baada ya Singida twende kule Mashujaa. So ni mechi zote ni kama fainali, na sehemu tulipo mimi nasema kuwa tuko salama. Naona ni saizi kuweza ku make sure that tunapigana tuweze kupata at least pointi kwa hizi mechi tatu, pointi moja moja ambao ni pointi tatu, so itaweza kutuweka sehemu nzuri, manake hao wenyewe pia wanaocheza wanacheza na wengine. Naona, so siwezi sema kuwa tuko sehemu salama, ni vijana tu waangalie jadwali waweze kuona kuwa sehemu tulipo tuko mahali pabaya. So kila mechi tuichukulie with a serious, nafikiri itatusaidia sana katika michezo hii imebaki.